Previously on Opinah, Episode 6.
Ha! Mganga Mukulu, sijategemea ujio wako. Leo umekuja kwa njia ya mzimu. Basi nahisi miungu ya ardhi hii ya Mbambadu itakuwa imejibu maombi yangu. Nahisi itakuwa umekuja.
Ewe Mfalme Zegamba, miungu ya ardhi hii ya Mbambadu imekuonea huruma na imeamua kufungua uzao wako. Hali ambayo unaona imemkuta mkeo sio kwamba ni hali ya bahati mbaya, bali ni mpango wa miungu kuweza kuachia baraka yake. Na hivi ninavyokuambia, mkeo atajifungua mtoto wa kike ndani ya siku mbili hizi, na huyo binti kama nilivyokuambia mwanzo, jina lake liitwe Opinah.
Lakini je, ewe mganga Mukulu, nilikuwa na swali lingine. Kibiolojia inasemekana kwamba mtoto akizaliwa kabla muda wake, basi huyo tunamuita kama njiti, manake hata afya yake inakuwa ni dhaifu. Je, vipi binti yangu au mwanangu huyu wa kike itakuwaje akizaliwa kwenye upande wa afya yake? Manake itakuwa ni bado kabla muda wake.
Kama nilivyosema awali kwamba huyu binti hatakuwa binti wa kawaida, manake ni zawadi kutoka kwa miungu. Lakini kikubwa kabisa cha kuzingatia, ewe Mfalme Zegamba, zingatia yale masharti ambayo nilikupatia.
Sawa mganga Mukulu, nitajitahidi kufuata masharti yote ambayo umeniambia.
Zingatia masharti, Zegamba.
Zingatia masharti Zegamba. Ametoweka Mukulu, mganga Mukulu.
Ni sawa binti yangu, kumpenda mtu wala sio tatizo, lakini tatizo inaanza pale unampenda nani? Maanake ukiangalia miiko na desturi yetu katika jamii yetu hii na tawala hii ya ardhi hii ya Mbambadu chini ya Mfalme Zegamba, hairuhusiwi kabisa kijakazi kama wewe uweze kuwa na mahusiano na askari wa Mfalme Zegamba. Unajua kabisa hii ni kosa la kisheria. Mama, mimi naona kama mnitendei haki, mnanyima haki yangu ya msingi jamani, na mimi ni binadamu na hisia, ninataka kumpenda yule kijana jamani. Au mamangu ataka mimi kuniona kiasi kunateseka tu? Hapana binti yangu, mimi mwenyewe nakupenda sana binti yangu, na mimi nitakuwa na furaha pale nitakaposikia siku umeenda kuolewa na mwanaume ambaye kwa kweli unaridhia toka moyoni kwako. Mimi nitakuwa ni furaha yangu kubwa sana kama mzazi kuweza kutimiza ahadi yangu. Lakini binti yangu, ukiangalia tupo katika tamaduni za watu, tupo katika himaya ya Mfalme Zegamba. Ni mfalme katili sana endapo ukiweza kukiuka sheria zake. Na mimi ndio maana binti yangu nataka nikutunze binti yangu. Mimi sitaki kuja kusikia umetekwa na umekamatwa na mfalme kisa kosa kama hilo. Naitambua fika miiko na tamaduni ya hapa, lakini mama, mimi nitaipambania penzi langu kwa kweli. Siko tayari kwa namna yoyote ile kuweza kumpoteza mpenzi wangu. Mimi nitampambania tu hivyo hivyo. Ni heri hata tumeona Mfalme Zegamba, manake nilikuwa na taarifa ya muhimu sana nataka nikwambie.
Kunga, vipi hali ya mke wangu, anaendeleaje?
Ewe Mfalme Zegamba, mimi kama mkunga katika ardhi hii ya Mbambadu, kwanza ningeanza kutoa shukrani zangu za dhati. Pia tunashukuru kwa kuweza kuja katika kasi hili la Mfalme Zegamba, lakini haujaniambia vipi hali ya mke wangu anaendeleaje? Na ndio maana nikaanza kwanza na shukrani ya kuweza kushukuru kwanza kwa kuweza kunialika kuja katika kasri hili, na nimekuja kama mkunga hapa kwa kazi moja tu ya kuweza kumsaidia mkeo. Taarifa njema ni kwamba mke wako ameweza kujifungua binti wa kike. Kwa hiyo ni hongera hii kwako na hongera katika kasri nzima na ardhi hii ya Mbambadu kwa kuweza kukaribisha binti huyu ambaye atakuwa ni mwana mfalme.
Alhamdulillah ya Rabbi. Kwa kweli hii taarifa imenifurahisha. Nimefurahi sana. Na vipi ewe mkunga, naruhusiwa kwenda kumwona mwanangu wala hata basi niweze kumbeba?
Kwa sasa hivi kidogo amepumzika kutokana na hali aliyokuwa nayo. Tumempa muda kidogo apumzike ili aweze kulikava vizuri. Lakini usijali mfalme, utapata wasaa wa kwenda kumkumbatia na kumbeba mtoto wako kwa mara ya kwanza. Hii itakuwa ni zawadi kubwa sana kutoka kwa miungu. Kwa kweli miungu imeibariki ardhi hii ya Mbambadu katika hali ambayo ilikuwa inatukumba ya ukame na maisha magumu. Kwa sasa hivi miungu imeamua kuachilia baraka zake zote.
Basi ni sawa. Endapo hali yake itakaa sawa, utakuja kuniita basi walau nipate wasaa wa kuweza kumbeba mwanangu hata kwa mara ya kwanza, na niweze kufanya sherehe kubwa sana katika kasri hii kwa kuweza kumkaribisha binti yetu mpya Opinah katika tawala yetu hii ya Mfalme Zegamba. Ngoja nijibu bati yangu, huenda huyu binti anaweza akanikubalia. Kwani Kobelo ana kitu gani ambacho kinamfanya mpaka huyu binti anampenda kiasi hichi? Kwa mimi jaribu kumtongoza, yamkini anaweza akanikubalia huyu.
God have mercy upon us.
Monica, Monica.
Komba, vipi? Mbona asubuhi asubuhi leo hivi? Au kuna mtu amekuja kumuulizia huku?
Yes, ndiyo, nilikuwa shida ya Kobelo, si umemwona wapi?
God have mercy upon us.
Kama ni Kobelo kwa kweli na takriban siku 3 sijamuona, lakini jaribu kwenda kuangalia katika wale walinzi wa nje, yamkini anaweza kawa kule.
Lakini Monica, samahani kabla hujaondoka. Mimi kwa kweli nakupenda Monica, na mimi nimetokea kukupenda Monica. Yaani sijui hata imekuwaje, lakini najikuta tuna hisia na wewe.
Nyo, wewe tena ishia hapo hapo, sitaki hata kukusikia. Eti unanipenda. Hivi mbona mimi nikuchezewa, si ndio? Mimi nampenda mtu mmoja tu katika kasi hili na ni Kobelo peke yake. Hakuna mwanaume mwingine yeyote nayempenda tofauti na Kobelo. Tena naomba unikome, na ukiendelea kunifuatilia nitamwambia Mfalme Zegamba tabia yako.
Monica, hauna haja kufika mbali kote huko. Tuwe tukakaa chini tukaongea haya. Mimi niko tayari hata kuwa mchepuko kwako tu, ili mradi na mimi niweze kupata penzi lako, lakini iwe siri yetu. Kobelo asijue chochote. Niko tayari kukupatia hata dinari 50 za dhahabu kwa ajili ya penzi lako, ukinikubalia tu.
Komba, acha kupoteza muda wako na kujidanganya kwamba ukinipa vitu vya dhahabu na ukinipa sijui cheni na nini kwamba nitakupenda. Hapana, mimi nampenda Kobelo na nimempenda Kobelo sio kwa sababu ana pesa au ana nini, lakini nimempenda kwa sababu ya moyo wake. Mimi nimempendea moyo wake na wala sijampendea pesa yake wala kitu chochote. Kwa hiyo naomba uache kunifuatilia. Naomba tena chonde chonde ukome kunifuatilia wewe mwanaume, sawa?